Nawakaribisha tena dada zangu na ndugu zangu katika huu mwaka wa 2025. Pengine mwaka uliopita kuna matarajio ambayo ulikuwa unatarajia ungeifanya na haukutimiza, lakini kwa wakati huu na muda huu twajua ya kwamba Mungu bado yuko. Uko na wakati wa kutimiza yale yote ulikuwa unatamani kufanya katika moyo wako. Pengine ulikuwa na mawazo ya kwamba ulikuwa mtukutu ama ulikuwa mwenye dhambi. Mungu huwa anapea mtu chance mara mingi, na wakati mingi tunaenda tunatumbu na Mungu anatuhurumia. Bado wewe kama ni mwenye dhambi, ninakuomba huu mwaka usipotee, bali utumie na njia ambayo inafaa, ili nawe Bwana aweze kukubariki. Nakumbuka ya kwamba katika maandiko tunaangalia na tunaona ya kwamba kuna mmoja ambaye alikuwa anapigana na anapinga neno la Bwana. Na siku ya zilizoendelea tunaona ya kwamba yeye ndiye alikuwa mhubiri mkubwa na yeye ndiye alikuwa ananena na watu zaidi. Kwa hivyo pia nawe pengine mwaka uliopita ulikuwa unasema ya kwamba kuna jambo ambalo nataka nifanyie Bwana, bado uko na wakati na usilale, endelea kumtumainia Bwana. Jambo lolote ambalo unahitaji na unataka kulifanya na kulitenda, Bwana atakuhurumia na atakubariki. Mbarikiwe sana na mzidi kumtumainia Bwana. Mbarikiwe zaidi.